Bwana Diamond bado yuko Marekani kuhakikisha kwamba analitangaza kinoma noma taifa letu la Tanzania, na akiwa Marekani bwana huwa juzi kati alitangaza kuachia amepanga kwenye mjengo mmoja hivi kuhakikisha kwamba anafanya zile media tour zake zote, lakini pia kukutana na wasanii wengi ambao amepanga nao kufanya nao kazi. Sasa kuna video ambayo ina trend ikionyesha mwanamama Ciara, msanii maarufu zaidi Tanzania, Marekani, na nimejaribu kupitia kwenye Instagram account yake. Huyu bidada bwana ana followers kama milioni 35 hivi, wakati mtu wetu ambaye tunasema ni maarufu kwa upande wa Afrika ana followers milioni 18, lakini kwa Davido yeye ana followers kama milioni 28 hivi, so bado hajamfikia mwanamama Ciara. So kuna ngoma ambayo nimeiona wakiwa wanaiplay na Ciara akiwa anaicheza ikiwa na sauti ya Diamond Platnumz behind. So wengi wao wamesema kwamba sio wamesema, lakini mwanamama Ciara amepanga kuachia albamu yake hivi karibuni, na moja kati ya ngoma ambayo anaachia ni amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa hii ni ngoma ameiperform, lakini ipo haikuwa released, yani nini unreleased song ameiperform. Sikiliza hichi kipande cha wimbo ambao mwanamama ameperform ikiwa na sauti ya Diamond Platnumz behind. So mwenetu Diamond ni kama vile ameamua kwamba huu mwaka hatoki kimya kimya na kuhakikisha kwamba hata ikiwezekana kabisa anarudi na Grammy. Tumeona wasanii ambao wanashindana nao hasa kwa upande wa Tanzania, wakina Harmonize, lakini wengi wao wakimfananisha pia na akina Marioo kwamba saizi Marioo ndo ipo kwenye trendi, ipo kwenye chart, lakini kwa upande wa kimataifa bado hata hajaanza kuanza kumfikia Diamond. Lakini kwa upande wa Rayvanny yeye tayari ana crew yake. Kwa upande wa India basi huwaambii kitu na Rayvanny, na juzi kati ametoa ngoma inaitwa Oma Matetema, ni remix by the way, na ameshirikiana na Nora Fatehi. Nora Fatehi ni yule msanii ambaye aliimba naye ile Oh Pepeta. So this time around amerudi na remix ya Oma Matetema, na hii ngoma bana imeshutiwa na T-Series. Unajua T-Series ni wakubwa sana duniani. Nimejaribu kupitia YouTube account yao bana, hao jamaa wana subscribers milioni 300. Subscribers milioni 300. So ni wakubwa sana, na ndani ya siku moja hii ngoma yake imefikisha viewers milioni 10 within a day. So unaona ni namna gani huenda kawa Rayvanny kwa mbali anaweza akashindana na Diamond, lakini kwa upande wa Rayvanny yeye ana upepo wake tayari, yani ana watu wake ambao anashindana nao kwa upande wa bara la Asia kule India, yani anajaza uwanja wa Sudan. So kila mtu anakuwa na upande wake wa kutamba. Diamond yeye amechagua Marekani kwa sababu ndio sehemu ambayo wasanii wengi wakubwa wapo. So hii ni collab ambayo haijaachiwa, lakini inasemekana kwamba ndio ipo kwenye albamu ya Ciara ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Sio kwa mara ya kwanza Diamond kutajwa kwenye ngoma ambazo za mastaa wakubwa. Juzi kati tuliona pia ipo kwenye albamu ya mwanadada mwingine msanii mkubwa Marekani na imeachiwa. So Diamond kama vile anafanya vizuri sana kwa upande wa Marekani, lakini bado anaendelea kujitafuta kwa upande wa Tanzania, labda hata kuwa suggested kwenye Grammy. Last time tuliona pia alipeleka maombi yake ya kupendekeza ngoma yake iwe kwenye Grammy, lakini ilikataliwa. So this time around naamini pia anaweza kafanya hayo maombi. Je, unaona Diamond Platnumz safari hii anaweza aka suggest kwenye upande wa Grammy kama hizi ngoma zake ambazo ameenda kuzipambania Marekani na kina Trey Songz, Na kina Fabulous na kina Ciara na wengine wengi. Hata pia kuna ngoma ambayo inasema kwamba Davido pia naye kuna ngoma ambayo ameimba nayo Diamond Platnumz. Je, unaona Diamond akafanikiwa kwenye hili ambalo amelipanga this time around? Mimi naitwa Tony, tena zaidi nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza alama subscribe ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Mimi sina la zaidi, nikutakia siku njema. Bye bye.